Memba mwenye ametoka kwa floor anasema 2027 Raila Amolo Odinga kuna chance mzuri kuingia State House. Sisi kama watu kutoka Luo Nyanza raundi tumekataa, simami. Baba simami. Unasikia mtu wa Mount Kenya ametoka hapa anasema ati Raila Amolo Odinga aende AU, aanguke, akuje our support. Raila ni doli. Yaani mnaona kama Raila Odinga ni doli. Na hivi ndio mnadanganya Raila kila mara. Ati saa hii unajua Raila kwa nyumba yake hataki mambo ya siasa. Na watu wanaongea ati baba, baba simama. Raila simama. Raundi tumekataa na tuko tayari kutoa Raila Amolo Odinga simame. Raila simami. Ukitaka Raila Amolo Odinga simame president, simamisha mtoto wako simame ama baba yako ama bibi yako. Kila mara Raila, Raila, Raila. Kwani unaona kama Raila Amolo Odinga ni doli? Raila usisimame. Wacha kila muda kufe kwa mlango yake. Walisema president ambaye anafanya kazi saa hii ndugu ya Yesu, toka nitoke. Hadi saa hii watu wa Mount Kenya wanatuambia ati tukuje Raila our support. Maybe Raila mwingine, sio Raila Amolo Odinga anatoka Bondo, hawezi. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker. Nimesikia Martha Karua jana alisema vizuri ati William Samoei Ruto akona mpango ukufa, watu wanakufa ovyo ovyo. Serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya Kibaki, serikali ya Moi, serikali ya Kenyatta. William Samoei Ruto amekaa kwa kiti 2 years na Uhuru alikuwa miaka 10. Ukipiga hesabu wale wenye wamekufa kwa miaka 2 na uangalia zile ya Uhuru miaka 10, utapata heri Uhuru alifanya miaka 10, watu wakufa wachache, lakini Ruto amefanya miaka 2, watu wamekufa wengi kushinda Uhuru Muigai Kenyatta mwenye alienda miaka 10. Na bado mtu anasema ati William Samoei Ruto tano tena. Umbafu wewe. Mr. Speaker, ni ukweli. Nchi yetu ya Kenya saa hii watu wanakufa, hakuna security. Hakuna security Kenya saa hii. Wewe mwenyewe ukitembea, wewe mwenyewe ni security yako. Ongea na akili yako. Ukiona kile nakwambia hapa ni si kuzuri, toka mbio. Usingoje. Tembea na mawe kwa mkono. Usitembee tu ovyo ovyo ati unatembea, hapana. Chukua, mimi ni Jaluo. Mawe kwa mfuko utatembea nayo.